Kwa jina naitwa Siriri Gaspar, ni mkazi wa Magomeni, ni katibu wa BODABODA kanisani Magomeni. Sisi tunaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu gani? Ina ukweli ndani yake, kwa sababu huwezi ukatuwekea si mipaka wakati sisi tuna leseni zetu ambazo tumekata. Leseni hazina mipaka, sehemu yote inapita, lazima uwe na leseni. Au vipi? Pili, tunalipa vibali au vipi bwana? Kwa mfano kama Sumatra, bima, vyote hivyo tunalipa, tunaongezea pato serikali yetu, tunajua yani. Sasa walipokuwa wanakaa sisi wanatuzuia, ndio wako fine, wanaweza wakatuzuia kutokana na vigezo. Wanataka kujua kama wewe unatokea wapi, wewe unatokea wapi, wewe umevaa vipi, uko vipi, si unajua? Hatujakataa kitu kama hicho. Lakini sasa hivi tunamuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu anatupa wigo mpana sisi wa kutembea vile vile kupata riziki zetu. Ukizingatia sasa hivi riziki ni ngumu. Kwa hiyo mtu akikupangia mipaka ya kutembea sehemu na sehemu, riziki inakuwa ngumu, yaani utekelezi malengo yako. Matokeo yake tunarudi tena kule kule tulipotoka. Unanunua kitu ili upate faida, lakini unanunua kitu unapata hasara. Just imagine kama kipindi long time tulikuwa tunaenda town, ukikamatwa utasikia 70,000, 150,000. Na ukizingatia kweli sisi BODABODA katika barabarani tunatembea, sisi ndio tunaongoza kukamatwa. Au vipi bwana? Hatujakataa, tunavaa, utakuta mtu ana kofia mbili, bima, smarta, kila kitu, lakini akifika mjini tu inakuwa kama vita. Vita tunakamatwa sababu yoyote ile utatafutiwe, mradi wewe utoe tu hela. Sasa sisi tunataka mkuu wa mkoa asimame hapa hapa aliposimama, lakini lazima aangalie na vile vile tunapa nafasi traffic vile waangalie vigezo vyetu. Kwa mfano kama elementi, umevaa vizuri, tuna shati, una koti vizuri, pikipiki imelipiwa nini, hapo tuko fresh kabisa, tunaruhusiwa kuingia town. Lakini mtu asiyokuwa na vigezo kama hivyo asiruhusiwe kwenda town, kwa sababu vile vile watu wengine wanakuwa wanachafua. Nataka kulizungumzia hili swala ambalo pikipiki zinazopaki mjini. Zile pikipiki nyingi sana wengine za mapolisi. Unaona, ana ndugu yake polisi, au ana ndugu yake mkubwa, anamweka kwa kutumia cheo kile tu. Au vipi bwana, mradi akae town afanye makazi zake. Yeye anapata hela, sisi tunapata majani. Kwa hiyo sisi hela yetu ndio huja kuipata mpaka yani baadaye. Usiku ndio mtu anaingia town. Sasa usiku ndo kazi gani town? Si unaonekana mwizi. Unaona kazi mchana, usiku ni muda wa kupumzika.
Zungumzia changamoto hii ya swala la kuvaa element. Element mbili imekuwa ni changamoto hasa kwa abiria pale tunapompakiza abiria. Abiria ukimpa kofia kama hivi anakuambia baba corona. Kutokana na corona amesema inaambukizana na maji maji yanayotoka ndani ya mwili. Sasa ukiangalia asilimia kubwa kasi tuna sweat. Abiria ukimpa na sweat. Sasa ukivaa hivi, ukimpa na mwingine anakuambia corona. Hataki kuvaa element. Sasa usipovaa element ukienda kule unakamatwa. Ile na lenyewe mkuu wa mkoa analizungumzia vipi? Kama kuna uwezekano wa abiria wa dereva kuvaa kofia yake tu na dereva akazingatia kuto kupakia mshikaki, anampakia tu abiria yake mmoja, dereva yupo kamili kakamilika, kavaa kofia yake, kavaa shati vizuri, trouser, yuko tu bomba, mimi naona hamna shida.
Kwa hiyo unamwomba mkuu wa mkoa atolee tamko kuhusiana na swala la kofia.
Yeah, ndio. Asante.
Majina yako?
Jina naitwa Pascal Emily Pascal, ni dereva wa BODABODA kituo cha Morocco Hotel Magomeni.
Lakini kauli ya mkuu wa mkoa wewe unaichukuliaje?
Kauli ya mkuu wa mkoa anaichukulia iko tu sawa, kutokana na ukiangalia madaladala sasa hivi wameambiwa wapakie level city. Sasa raia wa Tanzania sasa hivi wanahangaika kwenda makazini, wanachelewa, kurudi nyumbani wanachelewa, usafiri uliobaki ni BODABODA na bajaji. Kwa hiyo vile vile tu mkuu wa mkoa akaangalia namna ya kufanya. Yuko right.
Haya, asante kwa muda wako.
Asante naye pia.
Salumu Asmani, mkazi wa Magomeni Mapipa, mtaa wa Fundikira. Hiyo kauli ya kusema kwamba wenye nyumba wapunguze kodi kwa wapangaji wao, lazima aelewe kwamba mpangaji na mwenye nyumba na mpangaji ni makubaliano, yani ni mkataba kati ya mwenye nyumba na mpangaji. Hakuna mpangaji analazimishwa apange miezi 6 na hakuna mwenye nyumba analazimisha mpangaji apangishe miezi 3. Ni makubaliano baina ya anayepanga na anayepangishwa. Mimi ndo sioni hasara yoyote kati ya mpangaji na mwenye nyumba kutokana na nini? Labda serikali wenyewe wangesema, au sio bwana? Wao kama wao, au sio bwana? Kuna vitu vingi vya kuboresha, au sio bwana? Upande wa umeme, upande wa maji, au sio bwana? Hizo gharama zipo nyingi, mbona huko hazijapunguzwa? Ila Mwenyezi Mungu mwenye nyumba ndo apunguze tu nyumba nani kodi yake. Wangesema tupunguzeni umeme, mbona gas tunalalamika umeme upo juu, maji yapo juu, au sio bwana? Huduma za afya zipo juu. Wangepunguza baadhi ya vitu ambavyo muhimu katika jamii, mbona umekaza mpaka leo uko vile vile? Kwa hiyo mtu anaangalia maslahi yake, mwenye nyumba anaangalia maslahi yake. Sio wengine tunaishi mjini kwa ajili ya nyumba.
Kwa hiyo hiyo kauli hujai.
Mimi sijaielewa kufanya mambo yao. Wao kama wanaweza waseme nauli zipunguzwe kwenye magari, maji yapunguzwe, huduma za jamii zote zipunguzwe. Mbona South Africa watu wako ndani, umeamba serikali itagawa vyakula bure. Serikali inashindwa kitu gani? Serikali yetu inaweza. Sometimes unaweza kumwambia bwana mwenye nyumba apunguze kodi si na nini. Ukiangalia mwenye nyumba kapambana kutafuta mazingira yake mpaka Kuwa na nyumba na watu wengine hizo nyumba ndo wanaendesha maisha yao hapa mjini. Watu hawana kazi.
Kwa ufupi wito wako kwa serikali ni nini?
Swala hilo itakuwa gumu bwana. Mimi ninavyoona mimi, utu wangu mimi binafsi.
Wapunguze nini?
Wapunguze vitu muhimu, wapunguze maji, wapunguze umeme. Sisi tunapoona hivyo serikali imepunguza hivyo na sisi tutapunguza.
Nauli vile vile.
Na nauli fresh 300 300 safi tu kama zamani.